Mbunge wa Saboti Caleb Amisi amewashutumu wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza kwa kukubali kushurutishwa kupitisha mswada wa fedha unaodai kuwa kuna vipengee vinavyonuia kuwalimbikizia Wakenya mzigo wa ushuru. Kauli yake imeungwa mkono na mwakilishi wadi wa wadi ya hospitali Eric Mwangale ambaye amesema iwapo mswada huo utapitishwa utaungana na vinara wa AZIMIO kwenye maandamano.
Mimi vile nimekuja hapa, wananchi wangu wa Saboti, I always consult them. Wameniambia liwe liwalo, Caleb, enda upinge hiyo mswada. Na mimi nimekuja kuuliza swali hapa, wananchi wa Kiminini, mnasema vipi? Mnasema vipi? Hivyo hivyo. Na sisi sio wendazimu, we are elected. Me, I'm not nominated, neither am I appointed. My allegiance is to the people.
Hao watafute mbinu zao. Walituambia kwamba bottom up. Sasa saa hii kumbe vile walituambia bottom up ni kuweka vitu vyote juu. Hiyo sisi hatutakubali, na mkipitisha, kumbuka kwamba wananchi wako. Sasa tuko tayari, wakati tapita tu hivi, afadhali mwangushe. Ambia wale majumbe wenye wanaenda kusimama ati kwamba wapitishe. Sisi tuko tayari kusimama nyuma ya baba na kuambia serikali tumechoka, na kama ni kuandamana, Wakenya wote wataandamana kwa mambo ya ushuru.